Hey guys, I'm sorry, but this thing hits differently. It's hit me so much, so badly. The woman you pick from nowhere, you give your everything, always comparing you with other men who has money than you. Always bringing silly mistakes, pinning you down. And every time you have problems, she wants out. She always just brings some unnecessary quarrels. Somebody doesn't appreciate you at all. She's just there. You do all. You give everything. You pay her child's school fee. You give her food, good food. You make sure that she doesn't lack. You don't even buy clothes of your own. Then she's there right now. I want out. Every time you can't talk to any friend, any female friend, like even colleagues, when my life want out. And if somebody, this thing hurts. And honestly, if I don't get married, nobody should ask me why. I wish her all the best. I don't have powers to change her mind. I don't have powers to change everything that she has decided. It is what it is. This thing hurts. It really hurts, especially when you devote yourself to a relationship. You give your all. Where did I ever go wrong? What did I ever do wrong? Why can't it always be right with me? I try to love. I never knew I could be in this situation. I never knew it could hit me this badly. I never knew. It's me. God help me, please. God help me. I live in the hands of God. And one day, one day, these tears that you brought upon my life, I will come back to you. And maybe I'll be a better man, and I'll be a good man, and I'll be rich. And I'll give good life to the people who deserve it. I don't care. I don't care how the world will judge me. I don't care. I know what I'm going through. I know the pain. I know the pain in my heart right now. I know how I'm hurting. I'm really hurting.
So guys, ukiona mwanaume analia kiwango hiki, huyu analia, huwa ameumia. Yaani we mwanamke unafanyiwa kila kitu, alafu mwanaume anakupata kwa bahari. Tena huyu alikuwa ana nini? Alikuwa anafanyiwa kwa bahari, alikuwa ako huko kwa bahari. Mmeona vile alikuwa anafanyiwa. Kwa hivyo guys, sasa mi najiuliza, mwanaume anakupa kila kitu, anakupatia chakula, anakupatia school fees, kila kitu unataka, alafu nakuja anaenda live anapata huyo mwenye mmeona na huyo mwanaume ni bibi yake huyu, anaenda anapata mwanamke na mwanaume mwingine. Hebu niambieni guys, hii inakuanga nini? Yaani nyinyi, mimi watu nauliza, hata kama umri wenu ni kidogo, hamwezi tumia hata akili ile ya kuzaliwa, we uende ukafanyiwe na mtu kwa swimming pool. Hiyo ni nini sasa? Hebu angalia huyu mwanaume vile anaumia roho. Ukiona mwanaume inafika mahali analia juu ya mapenzi, huwa amefika mwisho. Huwa amefika mwisho. Sasa mi najiuliza dunia tunaelekea wapi? Yaani nyinyi wanawake, wanawake wenye hata hamna adabu. Yaani mtu anakubeba, nyumba ziko, mtu anakubeba mpaka muende kwa swimming pool. Ha? Hii video nayo imenistua. Mimi sijui kwa nini nakuanga na aibu. Hata kusema hiyo kudinywa naona aibu, lakini sijui. Yaani wewe mwanaume unatoka, hebu angalia hiyo swimming pool imejaa watu wote. Na ona mwenye amechukua video ni huyu mwanaume. Mwenye amechukua hiyo video ni huyu mwanaume. Yaani unajua kuna kitu moja unaweza kujifunza kwa vitu vingine. Mwanaume ukimwambia unaenda, anaweza kusema ndio uende, na ukienda anakufuata nyuma, na ujue kitakachotokea. Je, kama huu mwanaume ni mwanaume wa hasira, awashike hapo, awafanyie vibaya, si unaona sheria itachukuliwa, atakuwa amechukua sheria kwa mikono yake, na itakuwa si vizuri, na yeye pia ataenda kufungwa. Lakini naona heri kurekodi video kuliko kuenda kufanyiwa vitu zenye hazieleweki. Mnatuaibisha wanawake bwana.
Mi wanawake sijui mmekuwa aje. Yaani wewe unachukuliwa na mtu, mwanaume anakudinyia kwenye bahari. Nyumba ziko zimejaa. Nyumba ni za kazi gani? Ah, nyi nanyi mmezidi. Sasa hii mambo ya ma swimming pool, ndio maana mi hata huwa sipendi, wacha nikae hivyo. Heri kukaa mshamba kuliko hivyo. Sasa watu wote wako, unafikiri hata wenye walichukua hizo video ni wangapi? Wengi sana. Hii maneno mtaacha lini? Umependa mtu, mchukue mweke pahali pazuri. Tena kwa swimming pool. Hiyo swimming pool sijui kama yao inakuanga na maji ya chumvi, lakini kama ni tuseme kama ni upande wa Mombasa, maji ya chumvi. Unaharibu sehemu yako ya siri juu ya maji ya chumvi bwana. Unaharibu kwa maji, utafanyiwaje kwa maji? Inakuanga aje? Mnaharibu CV bana. Unafanyiwaje ndani ya maji? Ndani ya maji sasa itakuwa aje? Hata unajiharibu. Kwani tunakanyanga wapi? Lakini na kweli dunia imeisha. Tunakanyanga wapi? Ni wapi tunaelekea? Si uangalie tu pahali pazuri, unaenda unapiga masherehe zako. Hii mambo ya kudinyiwa ndani ya maji, nyinyi na nyinyi. Nyinyi na yule Yesu Nyandue mko sehemu moja. Hii ni nini sasa? Alafu tena kama wewe unajua wewe ni mke wa mtu, usijiheshimu tu. Kama hutaki kuolewa, kaa single, ma single mothers wako wengi sana. Single mami, kaa hivyo, kaa hivyo bila kuolewa. Kama unaona unaolewa na mwanaume mnasumbuana, kaa hivyo bila kuolewa. Keti hivyo bila kuolewa ni vizuri. Kuliko mtese mwana wa mtu kama huyu. Angalia huyu mwanaume vile ako na uchungu, ako na uchungu, ako na uchungu. Kuliko mtese sana. Kaa kando na ndoa. Wengi hawajaolewa, wengi sana. Fanya vitu zako kando na ndoa. Hii mambo ya bahari sasa, huko na bahari ni wapi na wapi? Tujiangalie bwana, tujiheshimu, tujipatie heshima. Heshima si utumwa, heshima ni muhimu bana. Sasa kwa bahari tuliona hata ingine ile ilikuwa huko Tanzania. Watoto wadogo walikuwa wanaenda kwa bahari kufanyiwa huko. Sasa hao hata si watoto, hao ni watu wazima kabisa. Si hata hao ni watu wazima. Hata afadhali hao tungekuwa tunasema ni 15, 14, 16 hapo. Hao ni watu wazima hawa. Sasa mbona mnafanya vituko kwa bahari? Aha, hata kama ni swimming pool hapana. Hebu wanawake mwacheni kutuaibisha. Alafu tena usimtese bwana wako. Kama humpendi mwanaume mwambie mimi sikupendi. Kaa kando, atakaa kando. Kama uliingia kwa ndoa by mistake. Kama uliingia tu kwa mistake huku unatarajia lakini ukajipata umeingia kwa ndoa na huitaki, itoka uache, kuliko umtese mtoto wa mtu analia kwa kamera, analia kila mahali. Kwa nini umtese mtoto wa mtu hivi? Si uache mne na mambo ya ndoa, ukae kando, hiyo iishe. Heri kukaa kando. Kwa hivyo guys, sina mengi. Subscribe, like, comment, share. Nawapenda, nawapenda zaidi. Tujifunze kitu kingine, si hii ya bahari. Bye bye. Subscribe, like, comment, share. Hebu niambie wewe umeona aje kwa hiyo video? Wewe ni kitu gani umejifunza kwa hii video? Manake mi nimesikia kulia huyu mwanaume vile anaongea. Kwa hivyo guys, mi ningependa tu kusema kama huwezi mwanaume na kama we mwanamke huwezi mwanaume, kama we mwanaume huwezi mwanamke, mwambie tu sikutaki na mwachane, kuliko unafanya mtoto wa mtu anaingia kwa kamera analia. Unafikiri hii video ni watu wangapi watakuwa wameiona? Analia machozi kwa sababu yako, tena anakupata live. Alafu mnasema vifo za wanawake kunyongwa ni nyingi. Ni zitakosa kuwaje nyingi kama wanawake wengine wana vichwa ngumu kama huyu? Umeacha bwana, umemwambia unatoka, unaenda wapi? Tujifunze vitu vingine guys, tujifunze vitu vingine na tutakuwa vizuri. Mi imenikasirisha. Wewe unasikia huyu mwanaume vile anaongea na uchungu mwingi. Kuna wanaume wako na roho ya kupenda na kuna wanaume hawana roho ya kupenda. Kwa hivyo guys, tujifunze kitu kingine, tujifunze kitu kingine, si hivi. Mi sijaipenda.
Hata yani sijaipenda. Ukiona mwanaume mpaka anafika mahali anatoa machozi, amekupa kila kitu na baadaye anakupata na mwanaume mwingine, wewe unafikiria huyu ni mwanadamu wa kawaida, atachukua hatua gani kwako? Tujifunze vitu fulani, tukijifunza hatutashindwa kuishi na wanaume wetu. Dedekeza bwana yako, mpende kabisa ile yenye hujawahi penda. Mungu, mahali ndoa yenye imeshikanishwa na watu wawili, Mungu huwa anabariki. Kama unafanyiwa kila kitu, tulia na bwana yako.